Yangu hapa, karibu katika studio za ITV.
Asante, naitwa Beatrice Kigendo Mwinuka.
Na
Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na nimebase zaidi katika nyimbo kwa ajili ya kufanya inspiration kwa jamii, especially sana watoto. Ndo napenda sana watoto, kwa hiyo nimeimba wimbo kwa ajili ya kuwaelimisha watoto.
ala, kwa ajili ya kuwaelimisha watoto.
Ndio,
Kwa nini watoto?
kwa sababu watoto ndio msingi, yaani hatima ya maisha ya mtu mzima hutegemeana na utoto wake alikuwaje.
Mm.
Kwa kama huku chini alipitia mazingira magumu yenye ukatili kwa namna moja ama nyingine, yanamuathiri pia akiwa mtu mzima.
Mm.
Kwa hiyo nikaona ni vema, na nimesoma psychology, kwa hiyo nikaona niitumie elimu yangu katika kufanya elimu kwa jamii, kuwasaidia watoto, lakini pia kuweza wazazi kuweza kusema jamani, tuna wajibu wa kulea watoto wetu hata kama tuko busy kwa namna gani, lakini tuweze kuwasaidia watoto wetu.
Sawa. Watoto unawasaidia watoto, unaanza kwa watoto, unawaimbia kwa njia gani? Kuwaimbia tu kikubwa au unakuwa na wewe unarudi kwenye utoto au unaenda nao kiutu uzima kwa maneno?
Kuna yani kwa mfano hata kwenye wimbo ambao nimeuleta leo wa Wanandoto, nimeimba watoto waweze kutambua kwamba wana njozi hapo baadaye wanataka kuwa akina nani.
Ndio.
Kwa hiyo nimeimba ule wimbo waendelee kufikiria, lakini sio hivyo tu, namna gani wanaweza kafika kule.
Mm.
Japo kuna wimbo mwingine ambao sijautoa ambao nitawashirikisha watoto wenyewe wataimba kuonyesha kwamba namna gani wanaweza kafika kule, kuachana na vishawishi vya aina mbalimbali ili waweze kufikia malengo yao ya baadaye. Lakini pia namna gani wanaweza kujilinda na mambo ya ukatili ambayo yapo katika jamii, ukishirikiana kwa kuzingatia mtoto na wazazi na jamii kwa ujumla, namna gani tunaweza kuwasaidia watoto wetu ili waweze kufikia ndoto zao za baadaye.
Sawa. Muziki ulianza mwaka gani na ulianza na muziki gani mpaka ukaja huu sasa hivi na umesimama sana kwa watoto unasema?
Mimi mziki nimeanza zamani, lakini nilikuwa naimba kwaya na sikuwa nimewaza kama nitakuja siku moja niimbe peke yangu, ila baada ya kuendelea, ninamshukuru Mungu, nilipata mfadhili aliyenisomesha. Nikawa nimepata wazo, sina cha kumlipa, nitafanya nini? Nikaona ni vema niimbe wimbo wa kumshukuru. Kwa hiyo hapo ndipo nilipoanzia kuimba wimbo wangu wa kwanza ambao unaitwa Mbarikiwe. Ndio nilioimba wa kwanza, ikiwa ni dedication kwake aliyenisaidia, alinisomesha kuanzia form 1 mpaka nafika chuo kikuu. Namaliza degree yangu ya kwanza. Mimi namshukuru sana. Kwa hiyo nikatoa huo wimbo kwa ajili ya kushukuru. Hapo ndipo.